Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Leo nataka nikufundishe kwa jina la Yesu. Tunaenda kuangalia kwamba kwa nini wewe unawasaidia watu wengine ila hakuna anayekusaidia. Ni nini sababu kwa nini unawasaidia watu wengine lakini wewe hakuna anayekusaidia? Unashangaa unajitoa kwa watu wengine, unatoa misaada kwa watu wengine, unawashika mkono watu wengine, lakini wewe hakuna anayekushika mkono. Ukiona hivyo, jua umechaguliwa. Umechaguliwa na Mungu kuwa wa tofauti, kuwa mtumishi wake. Ukifuatilia vizuri kwenye maandiko matakatifu, kusoma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, anakwambia bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki yake wenyewe, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Lakini kusoma kitabu cha Yohana 15:16 anakwambia si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Lakini pia Kumbukumbu la Torati 14:2 linasema hivi kwamba kwa kuwa wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako, naye Bwana amekuchagua wewe kuwa watu wa miliki yake kati ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Kwa hiyo unapokuwa umechaguliwa na Mungu, ina maana kipawa unachopewa si cha kwako, bali ni cha wale ambao unawahudumia. Paulo kipawa alichokuwa nacho si kwa ajili yake, bali ni kwa ajili ya watu waliowachagua. Ukifuatilia vizuri, Elisha alikuja akafa kwa sababu ya ugonjwa, lakini mifupa yake iliweza kusaidia kumfufua mtu kijana aliyekuwa amekufa. Nikiwa na maana gani? Mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kuwafufua watu, mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kuwaponya watu, mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kuwatangazia watu wakapata matokeo, lakini yule yule alishindwa kuzuia magonjwa yaliyokuwa yanamsumbua. Kwa hiyo kumbe, mwili wako unapokuwa umechaguliwa na Mungu si kwa ajili yako, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu kwa watu wengine. Ndio maana unaweza ushangae ni mtumishi ambaye anawasaidia watu wengi wasife kwa sababu ya magonjwa ya moyo, presha na maradhi mbalimbali, lakini yeye anaweza afe kwa ugonjwa huo huo. Sasa unajiuliza maswali, je, kama ni mtu ambaye anaweza kuwaokoa watu wengine, kwa nini yeye asijiokoe? Ndio maana ukifuatilia kwenye maandiko, Yesu wakawa wanamdhihaki, wanamwambiaje, kama umeweza kuwaokoa watu wengine, na jiokoe basi na wewe. Lakini pia tukifuatilia Yesu mwenyewe kuja kufa na kufufuka, hakujifufua mwenyewe, bali Roho wa Mungu alikuja kumfufua. Ndio maana Paulo anasema kwamba ile Roho ambayo ilimfufua Yesu Kristo kutoka wafu ndo hiyo hiyo tunakaa nayo ndani yetu. Kwa hiyo lazima ushangilie, ukae, utafakari na uone kwamba ilinapotokea swala kwenye maisha yako kwamba watu hawakusaidii, yaani watu kama wamekutelekeza mbali, wewe unajitoa, unasaidia familia, unayasaidia marafiki, unasaidia watu wasiojiweza, unapambana kwa hali na mali kuwasaidia watu wengine, lakini wewe usaidiki. Jua umechaguliwa na Mungu. Wewe ni mtu ambaye umeteuliwa na Mungu kufanya kazi yako. Ndio maana ukisoma kwenye maandiko matakatifu, Paulo anasema namshukuru Mungu kwa neema aliyonipatia kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo unapokuwa umechaguliwa na Mungu, si kwa sababu au si kwa ajili yako, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, lakini pia kwa wokovu wa watu wengine. Unachotakiwa ni ku make sure au ni kuhakikisha unazidi kupambana na kupiga kazi ili kusudi kipawa ambacho Mungu amekiweka ndani yako kinawasaidia watu wengine, sio kukusaidia wewe.
Ndio maana the way unavyozidi kuwasaidia watu wengine ndio the way na wewe Mungu anazidi kukubariki. Kwa hiyo wewe unachopokea ni baraka baada ya kufanya kazi, lakini wanaopata matokeo ya neema unayokuwa nayo ina maana ni wale watu wengine. Ukisoma Mathayo 10:1 anakuambia akawaita wanafunzi wake 12 akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Unaona hapa inaonyesha kwamba mitume wote waliitwa wakapewa amri ya kutoa pepo na kuponya magonjwa. Lakini unashangaa mama yake Petro alikuwa anaumwa, lakini Petro alishindwa kumponya. Aliyekuja kumponya ni Yesu Kristo. Hii inakufundisha nini? Inakufundisha kwamba unapokuwa umepewa kipawa si kwa ajili yako, bali ni kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo na wewe watu wengine pia wanaweza wakusaidie. Ndio maana unaweza ushangae ni mtumishi, yeye anawaombea watu wengine, anawafungua, lakini yeye familia yake inamshinda au matatizo kwake yanamwandama hadi inabidi akamwone mtumishi mwingine akamfungue. Ndio maana ukifuatilia maandiko matakatifu kwamba si kila aliyekuwa ni mtumishi kwamba yeye alikuwa na uwezo wa kujifanyia kila kitu. Hapana. Ukifuatilia wakina Tomasi, wakina Timotheo walikuwa ni watumishi, lakini bado wanapokea baraka na kuwekewa mikono na akina Paulo. Kwa hiyo kumbe unapoona mambo yanabadilika, unapoona watu they don't care about you, unapoona haupati sapoti, unapoona watu wanakutenga, unapoona watu wanakukataa, unapoona majaribu yanazidi kuwa makubwa, unapoona wewe unapambana kuwasaidia watu wengine lakini hakuna anayekushika mkono na unaachwa peke yako, jua umechaguliwa na Mungu. Kwa hiyo ni kipindi tu cha muda ambacho Mungu yupo anakupima. Je, upo tayari kufanya kazi yake ili baadaye akubariki? Kwa hiyo anayekubariki ni Mungu, ila wanadamu wenyewe wanaweza wajitenge na wewe, ila ukishapata kibali baadaye kupitia kazi yake Mungu ndipo utapata baraka. Kwa hiyo baraka zitapatikana kwenye kazi ya Mungu, sio watu tu kujitoa kwa ajili yako. Mungu mwenyewe ndo anahusika kukubariki wewe uliyechaguliwa, lakini mwanzo utapitia kipindi ambacho kila mtu atakukataa na unaweza usipokuwa makini utakata tamaa, uhisi kama una mikosi, lakini kihalisia sio mikosi. Unapoona hicho kitu jua wewe umechaguliwa na Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.